Huyo dada anaitwa Joy, she was in digital.
Namkumbuka.
Unamkumbuka Joy?
Naam.
Akaniambia, Mwende, ukitaka kufaulu katika masuala ya dijitali, kitu nambari moja, kuwa na what is it? What is it called? In not a sound, yani uwe na ninio okay, consistency namba moja. Consistency yaitwaje kwa Kiswahili?
Ule mwendeleo na bila.
Mwendelezo. Lakini zaidi ya kila kitu uwe na kitu kimoja ambacho watu wanakujua kwa hicho. Alafu sasa hakikisha kwamba kila siku unaigonga hiyo kitu.
Aha.
So kwa mfano kama mimi, watu wananijua of course kama mtangazaji, wananijua mimi kama mtu wa kwenda sehemu za burudani za hali ya juu.
Kila siku.
So I keep it that I go to 5 stars, you know, it's champagne, it's wines. Na unahakikisha kwamba hiyo maisha ni ya ukweli, lakini si zile za mtandao, si ya kuigiza.
Sio ya kuigiza, kwamba maisha ya mtandao na hali halisi ni vitu viwili tofauti.
Na yani halisia haiambatani. So hivyo hiyo consistency ya kile ambacho umeamua ndio unataka watu wakijue. Kwa sababu utakuta kwa wengine wanataka familia ndio wajulikane kwa hiyo.
Yeye na familia yake, yeye na binti yake, yeye na mkewe.
Ehe. Yes. Nakumbuka msichana aliniuliza, wewe unataka watu wakujue kwa lipi? Kwa kipi?
Aha.
Mwalimu kikosea Kiswahili niangalia.
Hata uko sawa sana.
Uko sawa. Sasa hivi tutalegeza sheria na masharti.
Tafadhali. So hivyo ndo nikaweza kufikia zile numbers nimefikia mpaka sasa nikitega uchumi pale.
Ya, maana yake wadhamini siku hizi wanakwenda mitandaoni.
Yes, yes.
Unaweza ukajitegemea
Bila kufanya kazi kwenye hizi mainstream media zile ambazo kama ni maredio, kama kwenye televisheni na vitu kama vile.
Sasa Mwalimu Sakwa, wewe ukilisikia tu jina Mwende kwa jinsi alivyotaja kwa kifupi, nini kinakujia akilini ukisikia tu Mwende wa Macharia?
Radio.
Radio.
Naam.
Gatanga, ukimsikia tu Mwende wa Macharia?
Nasikia tu radio pia mimi.
Radio. Na hii Queen of the Airwaves imekuja kujaje? Maana maqueen wapo hapo. Ikawaje wewe ukawa queen?
Nahisi wakati kipindi changu kilikuja kikawa sasa kimenoga kabisa. Alafu nikasema mimi malkia, mimi hii sehemu nimeichukua ya hiyo, especially katika mida ya hii ni himaya yangu.
Hii ni himaya yangu hii.
By the way, nakumbuka nilivyoanza kujiita, nilijiita mwenyewe Queen of the Airwaves.
Queen.
I was like, I am. Not kwa kujisemea, kwa numbers ambazo zinadhihirika kwa kutoka kwenye, you know, kutoka kwenye media na kutoka vile vile kwenye pia wale ambao wanakuja ku advertise. I was like, I am. Na nikaenda nalo. Watu wengi waliniuliza sana, nani amekwambia? Nani amekwambia? Mimi ndo nakwambia.
Haya maisha wakati mwingine anataka hivyo Mwende. Yaani unajiamini.
Naam.
Yeah.
Neno ni kujiamini.
Kuna kitabu nafikiri ni The Concubine ama nini. Yupo bwana mmoja tu Amaliza the Lizard. Yaani anafanya mambo nini watu hawaoni. Yaani kama ni kufunga bao ni bao la kihakika, lakini watu hawazungumzii. Ilibidi tuende juu ya mti ajirusha anguke chini ndio watu wamzungumzie angalau. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu usingoje.
Naam.
Usingoje. Nasema hivi, create your narrative. Yani wewe kuwa mtu ambaye atabeba story yako binafsi. Usingoje watu wakusemee. Ukisema mwenyewe ina uzito zaidi.
Na Mwende unavyozungumza kama hapa tuna baadhi ya wadhamini Arizona International College na hata watakuja watakuwa nasi. Nina hofu kwamba huo ni mradi utaupata moja kwa moja leo.
Nimeupata moja kwa moja huo. Na asante sana kwa mkataba huo mpya.
Na pasi ya pili kuna hawa tunabonyeza star 216 hash. Watu wanajishindia senti. Hizi senti uzihitaji, hizi senti ulizihitaji labda wakati huo ukiwa Matuga, wakati huo ukiwa Kaya, wakati huo. Manake msichokijua Mwalimu Sakwa na Gatanga, Mwende wakati tunafungua idhaa tulikokuwa naye kule maisha. Mwende amejiunga nasi nafikiri 2010.
10, lakini mimi nilikuja kama miezi miwili.
Miezi Wallahi Mwende, yule Mwende wa wakati ule na huyu
Baadaye.
Ni tofauti.
Ni watu wawili tofauti.
Naam, na
Na inakuonesha kwamba maisha ni mabadiliko.
Moja.
Na alivyosema unahakikisha kwamba kila siku unazidi kuboresha.
Pili, Naam.
Umeelewa? Unazidi kuboresha. Na kweli wakati huo alikuwa analeta nafikiri kipindi cha saa 4 ndo kikaja.
Mpaka saa 7.
Wakati huo Mwende, wakati huo wanahabari huu unauwazia. Ulilenga uwe mwanahabari wa sana sana haya maswala ambayo tumekujua wasanii, muziki, entertainment, ama ni mambo yamekuja baadaye tu kutokana na kazi?
Wacha niseme sasa kama mchanganuzi. Swali zuri sana hilo, asante.